Serikali itahakikisha kwamba kila taasisi ya umma imepata hati miliki. Hayo ni kwa mujibu wa afisa wa tume ya ardhi nchini Frank Kibelekenye aliyekuwa akizungumza mapema hii leo katika shule ya upili ya Nakuru katika zoezi la kupata maelezo ya hati miliki ya shule kutoka kaunti za Kericho na Nakuru. Mangicho Mola anatupa upana wa taarifa hiyo.
Ni zoezi ambalo tume ya ardhi nchini imekuwa ikiendesha katika kaunti mbalimbali kwa minajili ya kulinda shule zilizo kwenye ardhi ya umma. Akihutubia waandishi wa habari katika shule ya upili ya wavulana ya Nakuru, afisa wa tume ya ardhi nchini Frank Kibelekenye amearifu kuwa zoezi hilo litasaidia pakubwa kukabiliana na janga la unyakuzi wa ardhi ya umma.
We are gathered here today because of a national exercise which is going on, and as we speak here, it's going on across almost 16 counties across the country. And this is a program where the government seriously need to ensure that each and every public institution gets a title deed so that we can be able to ensure that the public land which schools sit is secured.
Kibelekenye hata hivyo amesema kuwa mpango huo umekuwa na changamoto kadha wa kadha katika baadhi ya maeneo nchini.
We have got almost 4 sub-counties. We have got serious issues. We may not be able, they may not be able to actually succeed in the ongoing program because of the Mau caveat. Kuresoi North South, part of Njoro and parts of Molo. Actually, because of the caveat, you all know we have been having a case in the East African Court of Justice. They may not be able to succeed in this.
Afisa huyo alikuwa ameandamana na afisa wa tume ya ardhi nchini kaunti ya Kericho Simon Tinga, ambaye pia alielezea umuhimu wa zoezi hilo kwa shule za umma nchini.
Again, we are going to also look at other areas where we had settlement schemes and some parcels of land for schools have been grabbed. We are going to deal with that.
And I'm assuring you, what government have done within the shortest time possible, the issue of grabbing in schools will be an issue of the past.
Unyakuzi wa ardhi ya shule za umma nchini umekuwa kero, na bila shaka zoezi ambalo linafanywa na tume ya ardhi nchini litaweza kusaidia kuweza kukinga shule za humu nchini kutokana na uovu huu. Nikiripotia Jamvi la MBCI kutoka shule ya upili wa wavulana ya Nakuru, kaunti ya Nakuru, jina langu ni Mangicho Mola.